Shemeji yake na kundenye alikaho kunde shemeji na kukunde kuda.
Ode lale bresi nyakukunde nyewe nye. Lakini lale kukwanya kwa upande
Wakali niboso nyawo nyoko nyale mmefu.
kwa upande
Lako ndale ka boso.
Kafo alikaungilalu
kwa upande kwa upande kwa upande kwa
Ngacha alika.
kochalikasi
upande lo shilingi le lyosi kwa upande lo shilingi le.
ndalika kafo chundalika obi oho
Yeye okonye fia Dar es Salaam ane riko Morogoro huko cho.
Ako tamai kulendo leke.
alikaungi la kamale nandandalike
Nenda alike.
Kumuna basi ndio
Wacha.
kulenda lenye kake hodi la kiliko dikuluiki ya kudolo akafa
La ke kule Dar es Salaam leke. Achamu Dar es Salaam we.
Dar es Salaam kafia
Achamu.
alikungi utaki kuoa tena.
meli nusa.
Eh?
Meli nyefi.
Tena nyando kwa Morogoro.
Me Morogoro kofu.
Sasa haya, Morogoro nyande riko hokoke.
Tena jaba tereni.
Sasa mamangu.
Baba amekuuliza swali zuri. Mke wako umeoa, mke wako wewe ni kiria hapa.
Sasa yes kuli.
Kwa nini ameenda kuzikwa Morogoro?
Haya haya.
Wole.
La kwa alikie.
Le yani le.
Wewe usinichukulie kwenye mtandao lakini.
Mimi mambo yangu ni live. We ukiongea hapa ujue uko live. Yeah. Basi kama unataka vya gizani gizani hapana.
Na
Wewe weka vitu hadharani.
yule wa kwangu alipokufa amezikwa wapi?
Kwako au ni wapi?
Si yule kaburi si ile pale. Kwa
Sasa wa kwake eti Morogoro. Morogoro ni kwake.
Ebi ambele kino check wewe kwa suwai.
Wewe Morogoro kwa wewe usikimbie hoja hapa.
huku kia waritu.
Ah, ndiye area pele bari unjo.
Mke wako yuko wapi?
Atakulia kwako.
Weke we nani James?
Hebu acha kupoteza hii hoja, inapotea bwana.
James yeye. Njoo kwanza hapa.
Acha njoo kwanza.
Ah ah.
Lale
Deda.
Leta Serengeti hapa.
yoshe yakosa mwlia mwlia fule.
Leta Serengeti.
Soko.
Nyoho na kurika ya. La toki alende riko Morogoro koje.
Oko
Mujide.
Mimi nakuunga mkono, huyu hajaoa bwana.
okonye pia ba.
Nipe mkono.
Ah.
Hajaoa bwana. Lalu alikaka.
Ayamba yahe.
Lakini nakomalika warito
Ebe
Aone
tuko
Serengeti yo.
kenyi.
pombe za asubuhi acha. Huwezi
La
La
kujenga familia na pombe za asubuhi.
hebu njoo wewe kijana, hebu chukua
nyanya le sidi. Woja
Kio kilalu.
chimbo kwanza. Hebu chukua hiki hapa kwanza.
ne uja la lika mafonya le sidi.
Hebu chukua kwenye angalia kama utaweza kuchukua.
Mafonya yake cha cha
Hebu chukua. Manyuma hii hawa kuria wakati nishale.
peleka uje.
Hebu lele bele chimbo na ngese jore kilo shinga. Hebu chukua.
Silo, unataka kuna nini?
Ni kilo ngapi?
Asante. Hebu wewe mbona unanimulika mimi, mulika Liston amebeba.
Yamsi umeambia
Kilo ngapi?
Sibeba chimbuo mwanangu, beba chimbuo.
ule
Anasema eti huwezi kubeba.
Kilo ngapi hiyo?
Hawezi kujua ni kilo ngapi, lakini mwanangu kabeba hajabeba.
Amebeba ehe.
Ndio hivyo.
Ehe.
Haya.
Ehe. Na wewe ubebe.
Silo jamani. Yaani wewe James unataka kusema wanangu hawezi kubeba ya Godi umenichanganya na kunichanganya.
Ni godi. Ah.
Angiwe sa La mbele dede na.
Ni chimian.
Sasa ngoja niongee na James pale. Ngoja tuongee na James.
Ongea.
James, njoo.
wewe umemwambia huyu aje atupigie picha kwenye duka hili na kwa Rafaeli kwa babako Rafaeli mimi duka na
Weka hapo. Wacha, mimi ndio nimeamua kuja kupiga picha. Kaa hapo James.
Ehe.
mamangu Rafaeli Wariru na mamangu Zani yako na bataka vyo
Tena ngoja James nimpe kabisa kipaza sauti hapa. Kama hiki cha kwako.
Aongee nini?
sitakuwepo.
Hajaleta ile nani?
Ataleta.
Analeta.
James bwana, hebu tuambie mdogo wangu hapa.
Mm. Mm.
Umesikia hoja zangu nazo wa challenge hapa. Namwambia habari ya kunywa pombe asubuhi haiwezi endelea na maendeleo yoyote.
Nasikia. Mhm.
Kwa sababu kila nikija nikiangalia wadogo zangu hapa Moshi, nasikia tu James anafungua duka la pili. Kwanza duka limejaa, limeongezeka la pili, la tatu, sijui sasa hivi kafikisha mangapi. Lakini nakupongeza kwanza.
Asante sana.
Sasa wewe mdogo wangu, unamwona James hapa kijijini?
Ndio.
Ehe. Maendeleo yake unayaonaje?
Yako vizuri kabisa.
Yako vizuri. James, siri ya maendeleo ni nini? Kwa nini ndugu zako wanabaki tu wako hapo hapo, wewe unapepea? Ni kitu gani wao unafanya wao hawafanyi?
Ah, hamna tu, ni kazi tu,
Ni nini?
ni kupambana tu.
Baba njoo tusikilize. Hii hoja ni muhimu sana.
Ni kupambana tu. Ukifanya kazi kwa bidii inawezekana. Ukifanya kazi kwa bidii inawezekana.
Ukifanya kazi kwa bidii.
Mm.
Kwa hiyo wewe kinachokufanya unakuwa tofauti au unaendelea ni unafanya kazi kwa bidii.
Ni bidii tu.
Bidii.
Mm.
Ehe.
Bibi gani?
Mm.
Wewe unakunywa pombe?
Ah, si pombe.
Baba ameuliza swali la msingi, bidii gani?
Mm. Bidii ni kwamba ni kuweka malengo. Unafanya kazi, unaacha vitu ambavyo ni vya tamaa tamaa kama pombe, sigara hizo, wanawake.
Kuweka malengo. Unaacha vitu vya tamaa.
Mm.
Unaacha vitu vya tamaa tamaa. Kwanza umesema unaacha vitu vya tamaa tamaa, alafu ukataja pombe, sigara, wanawake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo vitu wewe uliachana navyo kabisa.
Mm.
Sio vitu vyako.
Kama pombe situmii, sigara situmii.
Utumii pombe, utumii sigara,
Wanawake ipo tu kawaida, lakini sio kwa ile ya tamaa.
sio ile ya tamaa. Wewe umeoa.
Nimeoa kama sasa hivi nimeoa.
Umeoa. Kwa hiyo umeoa lini na una muda gani toka umeoa?
Tuna miaka zaidi ya 5 sasa.
Sasa hivi miaka zaidi ya 5.
Kabla ya hapo maisha yako ya kuwa na mahusiano yalikuwaje? Ulikuwa labda unakuwa na huyu na huyu, unao wawili kwa mpigo, watatu, wanne, au ulikuwa unafanyaje?
Na kilichonifanya pia nioe ndio hicho, ni kwamba yani nilikuwa nikikaa na mwanamke, ukikaa ukiwa na rafiki huwezi kukaa naye hata miezi miwili,
Ni bora
Ehe.
tayari unataka amshasumbuana, unatafuta mwingine.
mwingesema timu ya Yanga sasa mngeniambia timu ya Yanga mimi ningeweza kukaa
Ehe.
Kwa hiyo unabadilisha mpaka inakuwa kero sasa.
nayo.
Unaanza hapa nitaanza kupotea.
Eh.
Afadhali tu nioe niwe na mwenzangu basi.
James,
Okay. Na sasa ni miaka 5 toka umeoa, unaona umesimama imara. Hakuna shida.
Nimesimama, Mungu anasaidia.
mimi James ungeniambia timu ya Yanga ningekubali. Sio hiyo.
Mbona unamvuruga sasa?
Sasa timu ya Yanga.
Unajua James hapa yuko darasani. Huyu anatufundisha kwa uhalisia. Yaani James sio mtu wa maneno, huyu ni wa
Sasa mama,
Yuko vizuri.
vitendo. Ndio maana
Yuko vizuri.
sawa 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 mama yetu Joyce.
namsikiliza na natamani usikilize kwa makini na uniambie umejifunza nini kwa James.
Kwa James nilichojifunza kwake ni kupambana kwake.
Mm. Kupambana kwake. Ehe.
Kwamba unajua unavyomuona mtu anapambana
Ehe. Ngoja nikuwekee hiki karibu.
inakuwa ni vizuri sana.
Wewe umekuwa unamuona James kwa karibu anapambana. Maana huko hapa kijijini na James amekulia hapa. Si ndio?
Hajaenda hata mjini.
Hajaenda hata mjini. Una maduka mangapi sasa hivi James? Maduka mangapi yamefika?
Ah, ni mawili.
Ni mawili. Lakini yaliyoshiba yako vizuri.
Yaani James katika mapambano yake naona kwa kweli kitu alichokizungumza hapa yupo sahihi, sahihi kabisa, kabisa.
Mm. Mm. Yuko sahihi. Kuhusu nini? Kuhusu pombe.
Yaani
Kwanza akasema jitihada za kazi.
jitihada za kazi, pombe, weka anasa hizo zote
Pombe hanywi kaweka pembeni. Anasa zote, sigara, pombe, wanawake kaweka pembeni.
aliziacha, lakini akaamua kumchagua
Mhm.
mwenza wake.
Mwenza wake ndio, ndio. Ambaye nimeona pia wako pamoja. Kama pale dukani nimepita
Hello?
Hapo nipiga makofi, hapo
nikamkuta mke wake pale.
Analeta.
James makofi.
Kwa hiyo
Hapo nipiga makofi.
Bye.
inatakiwa kwamba wakati tuko
Mm.
Sasa
na James,
Mhm.
James kwako sasa si kwako
sisi kama sisi sasa
Ehe.
utakuja.
tuchukue mfano kwa James ili tuweze kufanyaje kupambana
Ah, kunywa kwa kiasi, usinywe nyingi. Kunywa kwa kiasi, usinywe nyingi.
Mhm.
Ya kupitiliza.
kama James.
James unasemaje? Wanywe kiasi.
Kunywa kiasi. Sasa unakunywa ile ya kulewa mpaka
Mm.
Ndio kama jana nilipokuja
Lakini
Mpaka unapoteza mwelekeo.
kuchukua mkate pale, kama nilipokuja
hiyo.
inatakiwa tuchukue mfano wa James
kuchukua mkate kwa mama mtoto
Mhm.
ili sisi tuweze kusonga mbele kama yeye.
Sawa kabisa.
nashukuru Mungu kwa nini
Shughuli sasa ni kuchukua huo mfano wa James. Hapo ndo kazi ilipo.
mama kuchukua
Si ndio? Na James ehe.
Kwa mfano sasa hivi mimi hapa, mimi na panga langu hapa na chimbo langu hapa, nimeshatoka huko.
Mm. Mhm. Ushatoka kazini. Mhm.
Sasa
Mm.
inategemea sasa umepata kipato gani sasa, yani angalau kitaweza kukuinua.
Kukuinua. Mhm.
Sasa unakuta unapata labda 10,000, 15,000 au 20,000, si kweli?
Mm. Mhm. Mhm. Eh.
Lakini ile 10,000 au 20 haiwezi kukutoa hapa uende pale kwanza, kwa sababu ile pale kuna majukumu mengine hapa, kama James alivyosema kwamba hivi kuna vishawishi
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Umesharudi?
vingine ambavyo vya kutumia
Mhm.
Hebu njoo hapa dukani basi nikuelekeze.
kama hivi pombe,
Mm.
wanawake na
Mhm.
wanake sio
vingine na vinginevyo, si kweli?
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Utakuta ile hela sasa uliyopata sasa kwa muda huu hapa, kwa mfano hapa sasa hivi una shilingi 10,000 au 20.
Mm. Mhm. Ushapiga nani zako hapo.
Ehe, mambo yetu haya.
Eh.
Sasa
Ambayo yeye James kasema ameyaweka pembeni.
ameweka pembeni.
Mm.
na yeye anakunywa
Mhm.
Sasa mimi na mimi nakunywa, alafu ninavyotumia ni kidogo.
Nakunywa. Eh. Na kipato chako ni kidogo. Eh.
Sasa na mimi nikija kwa James hapa, James hawezi kuniambia acha, hapana.
Mm. Yeye yuko kwenye biashara, yeye anataka uje ili auze, na actually anauza vitu ambavyo vina wateja.
Ehe, ehe,
Ndio maana mngekuwa huko hamtumii, James asingeuza hivi vidude.
ehe, ehe. Au angeweza kufungua ofisi kama hii hapa.
kwanza hela angefanya duka
Eh, au asingefungua hii ofisi.
Ehe.
Eh.
Kwa sababu ndio kama ulivyokuja hapa umetukuta tuko hapa na ndugu yetu James
Hello?
Mm.
tunapambana.
Ameshafunga, nimemwambia Melini aje achukue.
Mnapambana kivipi sasa?
Tumeshachoka,
sheria
Nimemwambia Melini aje
tumeshachoka,
Ngoja kwanza.
achukue akuletee hapa mara moja, maana ile pikipiki imeenda sehemu nyingine.
tumeshachoka, si kweli? Lazima umuone ndugu yangu wewe, hebu na mimi hapa na mimi niamke kwanza kidogo, kwa sababu utaweza kuona kazi ni ngumu, ukasema kwanza sasa na mimi nibadilike ili hii kazi nisiogope kabisa.
Yuko hapa hivi anafunga. Yuko hapa hivi anafunga analeta.
Hii kazi usiogope, kwa sababu hii kazi ya
Sasa hii kazi ya James na yeo sio rahisi.
Hiyo kazi ya James anayofanya. Lakini mbona yeye hanywi pombe kwanza ili aweze? Hivyo nafikiri kuweka vitu dukani na kuvijua na kuvisimamia.